Huko nchini Kongo, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi amesema yuko tayari kuzungumza na mwenzie wa Rwanda Paul Kagame ili kukomesha machafuko mashariki mwa Kongo. Hata hivyo, Kongo imeweka masharti kabla ya kuanzisha mazungumzo na Rwanda. Wakati huo huo, kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa nchini Kongo, MONUSCO, kimeanza rasmi mchakato wa kuondoka nchini humo baada ya miaka 25 ya kufanya kazi. Zaidi na Saleh Mwanamilongo.
Kufuatia mkutano wa ana kwa ana wa masaa matatu mjini Luanda, Angola, Rais Felix Tshisekedi na mwenyeji wake Joao Lourenço hawakutoa kauli yoyote mbele ya waandishi wa habari. Lakini waziri wa mambo ya nje wa Angola Tete Antonio amesema Tshisekedi amekubali kuzungumza na mwenzake Paul Kagame wa Rwanda.
Et comme résultat principal, le président Tshisekedi accepte en principe une rencontre avec le président Paul Kagame du Rwanda et la République d'Angola en tant que médiateur et pouvoir matérialiser cette rencontre.
Matokeo ya mkutano huu ni kwamba Rais Tshisekedi amekubali kimsingi kukutana na Rais wa Rwanda Paul Kagame, na Angola kama mpatanishi sasa ina jukumu kufanya kazi ili kufanikisha mkutano huo.
Mkutano huu kati ya Tshisekedi na Lourenço unafuatia mkutano mdogo ulioandaliwa Februari 18 pembezoni mwa mkutano wa kilele wa Umoja wa Afrika mjini Addis Ababa nchini Ethiopia. Lengo kuu hivi sasa kwa rais wa Angola ni kuanzisha mazungumzo ya moja kwa moja kati ya marais wa Kongo na Rwanda ili kumaliza vita huko Kivu ya Kaskazini. Hatua ya Tshisekedi kukubali mazungumzo na Kagame imekuja miezi mitatu baada ya kiongozi huyo kuapa kwamba hawezi tena kukutana na jirani yake huyo hadi mbele ya Mungu. Hata hivyo, ikulu ya Kongo tayari imetoa masharti kabla ya mkutano wowote baina ya Tshisekedi na Kagame. Giscard Kusema ni afisa wa mawasiliano ya ikulu ya Kongo.
La position du chef de l'État est claire.
Msimamo wa Rais Tshisekedi ni wazi.
Rencontre n'est possible qu'à la seule condition sine qua non d'un retrait immédiat des troupes militaires du RDF du territoire congolais, la cessation des hostilités au front et les cantonnements des groupes terroristes du M23.
Mkutano na Kagame unawezekana endapo vikosi vya Rwanda vya RDF vitaondoka mara moja nchini Kongo, kusitishwa haraka kwa mapigano na kupokonywa silaha kwa kundi la kigaidi la M23.
Idara ya mawasiliano ya rais wa Kongo pia inabainisha kuwa hakuna tarehe au eneo ambalo limepangwa kwa ajili ya mkutano huo iwapo utafanyika. Rais wa Angola ambaye ni mpatanishi wa mzozo baina ya Kongo na Rwanda anatarajiwa pia kukutana na rais wa Rwanda. Huku hayo yakijiri, ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini Kongo MONUSCO umeanza hii leo zoezi rasmi la kuondoka nchini humo. Maafisa wa MONUSCO wanatarajiwa kukabidhi kituo cha kwanza cha Umoja wa Mataifa kwa polisi wa Kongo. Zoezi hilo litafanyika mjini Kamanyola jimboni Kivu ya Kusini. Serikali na wananchi wa Kongo wamekuwa wakikituhumu kikosi hicho cha Umoja wa Mataifa kutokuwa na ufanisi katika kuwalinda raia dhidi ya makundi yenye silaha.
Asante sana Saleh Mwanamilongo na ripoti hiyo. Tukisalia katika taarifa hiyo, msikilizaji, Rais Felix Tshisekedi ya kusema kwamba yuko tayari kuzungumza na mwenzake wa Rwanda Paul Kagame ili kusitisha vurugu mashariki mwa Kongo. Nimezungumza na Nixon Katembo, mchambuzi wa siasa, na kwanza nimemuuliza kipi kimesababisha Tshisekedi kubadili msimamo wake wa awali wa kukataa kuzungumza na Kagame.
Hatua hii mpya nadhani ni mwendelezo wa madai ya serikali ya Kongo kwamba serikali ya Rwanda inaendelea kuwapa nguvu na kuwapa zana za kijeshi pamoja na kuingilia moja kwa moja kupeleka majeshi yake kule Kongo kwa kuunga mkono uasi wa M23. Sasa wakati ambapo kumekuwa na shinikizo kutoka kwa mfano Marekani pamoja na Umoja wa Ulaya na Umoja wa Afrika na shirikisho nyingine za kikanda kuwa na mazungumzo ya moja kwa moja ili kuweza kusuluhisha mgogoro huu. Nadhani ni kwa sababu hizi kwamba zimepelekea rais wa Kongo kutaka kuzungumza na rais wa Rwanda mwenzake Paul Kagame, ambaye alimtaja kwa lugha isiyokuwa ya kidiplomasia, kwa maana ya kuwa kumtaja kama ni Hitler wa Afrika.
Katembo, Tshisekedi ameweka masharti kwamba vikosi vya Rwanda viondoke Kongo na pia wapiganaji wa M23 wapelekwe kwenye kambi za kupokonya silaha kabla ya mazungumzo kuweza kufanyika. Je, kimtazamo wako hili linaweza kufanyika?
Hili linaweza kifanyika iwapo kuna nia ya kisiasa kati ya pande husika. Kwa upande wa Rwanda kwamba itakubali kuondoa majeshi yake kwa mujibu wa ripoti ya Umoja wa Mataifa kwamba majeshi hayo yako kule Kongo, na pia wito kutoka Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje ya Marekani kuitisha serikali ya Rwanda kuondoa majeshi yake kule Kongo. Na tatu, Pengine kwa serikali ya Rwanda kukubali kwamba ni kweli majeshi yake kule Kongo yapo na yanaendelea kuwasaidia waasi wa M23, na upande wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pengine kukubali madai ya upande wa Rwanda kusema kwamba wanaunga waasi wa FDLR. Sasa haya ni madai kwamba ni lazima yaangaliwe upya, na haswa kwangu mie ni kuweza kuweka mkazo na kubaini waasi wa FDLR ni wanani. Tukumbushe kwamba kulikuwa na mazungumzo ya Luanda ambayo serikali ya Rwanda pamoja na wakilishi wa M23 kupitia wakilishi wa M23 walisaini kwamba hii ndio hatua ambayo itachukuliwa. Sasa swala linahitajika ni utekelezwaji, na utekelezwaji utatokana na nia ya kisiasa kutoka kwa pande husika, haswa waasi wa M23 wapo watakubali kuelekea makambi haya ambayo yataandaliwa kwa mujibu wa mazungumzo katika mkoa wa Kindu ikilindwa na wanajeshi wa Angola. Mimi naona kwamba vita hivi vitaisha pale ambapo serikali mbili ya Rwanda na Kongo zitakubaliana, na Rwanda itaweza kueleza kinagaubaga nini maslahi yake nchini Kongo.
Hatua hii ya mazungumzo sio ya kwanza. Rais Tshisekedi na Kagame walikutana pembezoni mwa mkutano wa wakuu wa nchi wa Umoja wa Afrika kule Ethiopia, lakini haukuzaa matunda. Je, wakati huu unadhani kutatokea jitihada zaidi na mazungumzo kufanikiwa?
Kwanza tuangalie iwapo viongozi hao wana nia ya kisiasa na moyo wa dhati wa kutaka kutatua mgogoro huu. Iwapo wataenda huko kijuujuu, basi hatua hii ya mazungumzo haitakuwa na msimamo wote na haitaleta tija kwa kusimamisha ama kumaliza mgogoro huu wa kivita. Je, safari hii mmeingia kweli huko kwa uwazi bila ya kuwa na unafiki kati yao?
Ni Nixon Katembo, mchambuzi wa siasa, akitoa tathmini yake kuhusu mgogoro unaoendelea kati ya Rwanda na Kongo. Tukisonga mbele na uchambuzi, Tume ya Taifa ya Majadiliano nchini Senegal imependekeza uchaguzi wa rais uliocheleweshwa nchini humo ufanyike Juni na Rais Macky Sall kusalia madarakani hadi mrithi wake atakapoapishwa. Washiriki wa majadiliano hayo ya kitaifa wamesema kuna mwafaka mpana juu ya hatua hiyo licha ya upinzani wa wanasiasa kadhaa na watendaji wa mashirika ya kiraia. Silvia Mwehozi yupo hapa studioni na taarifa kamili.
Mapendekezo hayo yanafuatia siku mbili za mazungumzo yaliyoandaliwa na Sall kwa lengo la kupunguza mvutano na kukubaliana juu ya njia ya kuondoka kwenye mzozo wa kisiasa wa takriban mwezi mzima. Jaribio lake na la bunge lililoshindwa kuchelewesha uchaguzi wa Februari 25 kwa miezi 10 limezusha machafuko na kauli za kutahadharisha juu ya kuporomoka kwa demokrasia. Mazungumzo hayo yaliyofanyika katika mji mkuu wa Dakar yalisusiwa na wanasiasa wengi wa upinzani ambao baadhi yao wanataka uchaguzi ufanyike kabla ya muda wa kukaa madarakani Rais Macky Sall kumalizika tarehe 2 Aprili. Haikuweza kufahamika mara moja jinsi watakavyojibu tarehe iliyopendekezwa ya Juni 2. Hata hivyo, mmoja wa washiriki wa mazungumzo hayo, Amari Tione, alisema waliokuwepo wanawakilisha sehemu kubwa zaidi ya jamii ya Senegal.
En fait, les débats ont tourné autour de
Waliopo hapa wanawakilisha Wasenegali wengi. Ukweli ni kwamba unapokuwa na vyama vikuu, vyama vya kiraia, viongozi wa kidini na kimila ambao wote walikuwepo, walikuwa na ujumbe mmoja. Nadhani kwamba kwa maslahi ya amani na utulivu katika nchi yetu, hii ni muhimu kwa hali yoyote. Sitawasemea wagombea waliokataa kushiriki katika mazungumzo ya kitaifa, wanapaswa kukubali, hasa kwa vile haki zao za msingi zimeheshimiwa.
reste en fonction après le 2 avril.
Taifa hilo lenye utulivu la Afrika Magharibi linapambana na mzozo wake mbaya zaidi wa kisiasa kuwahi kutokea kwa miongo kadhaa baada ya Sall kuchelewesha uchaguzi wa Februari 25 katika muda wa mwisho. Baraza la Katiba lilibatilisha ucheleweshwaji huo, na siku ya Jumatatu Rais Sall alizindua mazungumzo ya siku mbili kuweka tarehe mpya ambayo hata hivyo yalisusiwa na wahusika wakuu wa kisiasa na kijamii. Kamati mbili ziliundwa kujadili tarehe ya uchaguzi na mpangilio wa kipindi cha baada ya Aprili 2. Kamati Kamati ya kwanza ilifikia hitimisho la karibu kauli moja kwamba kura haingeweza kufanyika kabla ya Aprili 2. Kamati ya pili ilifikia makubaliano mapana ya kutaka Rais Sall abakie madarakani hadi mrithi wake atakapoapishwa. Kamati hizo mbili zilipaswa kuwasilisha mapendekezo yao ya mwisho kwa rais jana jioni, lakini hakukuwa na dalili yoyote kuhusu lini Sall angefanya uamuzi. Wiki iliyopita alisema atapanga tarehe mara moja ikiwa kutakuwa na makubaliano. Uamuzi wa Februari 3 wa kuchelewesha uchaguzi wa rais ulitumbukiza Senegal katika machafuko na watu wanne waliuawa katika makabiliano na vikosi vya usalama. Sall aliye madarakani tangu mwaka 2012 alisema alisitisha upigaji kura kufuatia mizozo juu ya kufutwa kwa baadhi ya wagombea na hofu ya kurejea kwenye machafuko kama mwaka 2021 na 23, lakini upinzani uliitaja hatua hiyo kuwa mapinduzi ya kikatiba.